Leo ni Desemba 16 mwaka 2021. Moja kati ya taarifa tulionayo ni kumuhusu msanii wa Bongo Fleva Shilole ambaye kupitia kurasa yake ya Instagram ameweka video ya gari ambalo limepata ajali kisha akaandika ujumbe ufuatao: Mungu ni mwaminifu siku zote, asante tumetoka salama. Kisha akaweka emoji za kulia na kushukuru Mungu, huku location ikisoma Chalinze. Baada ya kuchapisha video hiyo, AyoTV na Millardayo.com tukamtafuta Shilole kwa njia ya simu, pengine atueleze kwa kina sa kipi kisa na mkasa kilichomkuta. Halo Shishi.
Hello.
Pole sana kwa matatizo, changamoto, ndo maisha hayo. Naitwa Mika Ndaba, natokea Millard Ayo. Pengine mama, tulitaka tufahamu kwa undani zaidi, ajali ulipata sehemu gani, ilikuwaje? Maana tuliona tu video ambayo umeposti na tunashukuru Mungu umecomment mwenyewe pale kwamba mmetoka salama.
Hapa ajali imetokea hapa nani? Hapa Chalinze hapa.
Ndio.
Nilikuwa naenda shule hapo inaitwa Imperial. Nilikuwa nampeleka mtoto kufanya interview.
Okay.
Basi hapo katikati katokea gari ilikuwa nataka kuovertake nadhani.
Okay.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Kwa nini nyinyi mmegongwa ama mligonga labda pengine?
Tumegongwa.
Sawa, poleni. Na kuna hatua zozote za kisheria tayari zishachukuliwa pengine?
Ndio, kila kitu kiko sawa.
Na kwa waliokuwa ndani ya gari ukiondoa wewe, wengine wote wako salama
Nilikuwa mimi, mume wangu, mtoto na shemeji yangu ambaye ndio alikuwa dereva.
na wote mnaendeleaje kwa sasa?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Tulienda hospitali ambayo amepata injury kidogo, kama mimi hapa nimeumia mguu hapa umevimba huu. Nimekuwa na mguu wa bia.
Pole sana. Do. Pole sana mama. Mungu atakufanyia wepesi.
Amina.
Kwa hiyo mshatoka hospitali na gari pengine iko polisi ama
Gari ya kuvutwa tena maana haitembei.
ilikuwa ni gari ya aina gani?
Tukafanya mpango gari Crown.
Okay. Sawa, na gari ambayo imewagonga ilikuwa ni
Ile gari nini cruiser.
I see. Sawa, poleni sana, tuko pamoja mama.
Asante, nashukuru. Ndio hivyo, vitu vingine vipo tu hai.
Haya.
Nashukuru Mungu kwa kweli sana tu. Tumetoka salama.
Ndio.
Basi ndio hivyo.
Inshallah Mungu akufanyie wepesi na afya njema.
Amina, asante.
Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Mudi TZA.